Tuelekee Eldoret mtazamaji, ambapo ibada katika kanisa la AIC Kao la Amani jijini Eldoret ilikosa kufanyika baada ya makundi mawili ya waumini wa kanisa hilo kuzozana. Uhasama kati ya makundi haya umeripotiwa kuanza kufuatia mzozo wa uchaguzi wa viongozi wa kanisa hilo. Haya yanajiri huku ibada nyingine katika kanisa la PCEA Kiamwathi kaunti ya Nyeri pia ikitatizwa na kuchelewa kuanza baada ya vijana kulifunga wakilalamikia kufurushwa kwa mhubiri mkuu. Kamau Mwangi anaarifu.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika kanisa la AIC Kao la Amani jijini Eldoret. Kundi la waumini wa kanisa hili wakishiriki ibada nje ya kanisa hilo baada ya makundi mawili kutofautiana kuhusu uongozi. Inasemekana uhasama kati ya waumini wa kanisa hili ulianza wakati uchaguzi ulipofanywa na viongozi waliong'atuliwa wakadinda kuondoka. Waliofika hapa wameapa kuwa kanisa hilo litasalia kufungwa.
Chuki imepandwa ndani ya kanisa na kugawanywa. Watu wengine wanafinyiliwa sana sana sana, members wale walikuwa wa zamani, wale walikuwa walijenga kanisa. Hatuna nafasi ya kusema, hatuna usemi kanisani.
Wageni ndio wanataka kutunyanyasa. Tulifanya election, the winners wakakuwa nullified na haikukuwa na makosa yoyote, lakini baadaye wakakuja wakafanya election nyingine na wakalalia upande moja. Tumekuwa tukiomba sana tupewe dialogue, lakini imekuwa ngumu sana.
Katika kaunti ya Nyeri, ibada katika kanisa la PCEA Kiamwathi ilikosa kuanza kwa zaidi ya saa 6 baada ya vijana kutoka makanisa 7 yanayounda parokia ya Nyeri Joy kufunga kanisa hili. Vijana hawa wa rika la Gen Z waliteta uamuzi wa wazee wa kanisa hili wa kumng'atua mchungaji Lucy Keriongi ambaye wanasema ameiongoza parokia hii inavyopaswa.
Alikuwa anaambiwa ati hatupatii Holy Communion ambayo tunaamini ya kwamba sisi tumekuwa tukifuatana nayo. Tena tunasikia ana undermine hao maelders ambao pia wanafaa kujua kanisa ni ya watu wote. Kwa hivyo wakiwa na shida yote na wao na reverend wetu wanafaa kuyaleta hata kwa members.
Kisha na maana imekuwa hata ikifanywa hadharani tukiona, so hatunge pretend that all is well, yet it isn't.
Iliwabidi maafisa wa polisi kutoka kituo cha Ruring'u kufika hapa kudhibiti hali.
Na hakuna mtu anaenda, mambo yote yako sawa, yako sawa.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.